Narudia tena vijana, usifunge bila kunywa maji. Mimi nakwambia kutoka kwenye kuisoma Biblia na nakwambia pia kwenye experience. Ukifunga muda siku nyingi bila kunywa maji mengi na bila kusoma neno, unachanganyikiwa. Sitanii kwa sababu mimi najua kufunga na kuomba maana yake ni, sikiliza vizuri ni kuonyesha hisi. Unapofunga na kuomba unaufisha mwili. Yaani ile nia ya mwili ambayo ni nini? Dhambi na mauti inakufa. Alafu roho inapenya kwenye ulimwengu wa roho, inajiungamanisha mahali. Sasa kama huna neno la Mungu ya kutosha, ulimwengu wa roho uko aina ngapi? Mbili. Ulimwengu wa roho wa shetani na ulimwengu wa roho wa nani? Wa mwili, wa Mungu. Sasa kwa sababu mwili umeufisha na dhambi umeifisha, ile roho yako, sisemi Roho Mtakatifu, roho yako inainuka kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na kwa sababu neno ni Mungu na Mungu ni neno, ukiwa una neno ndani yako, roho yako inakwenda automatically kujiconnect na nani? Na Mungu. Utapata maono ya Mungu, utapata mafunuo ya Mungu, utapata nguvu za Mungu. Lakini kama huna neno, roho yako inakwenda haina pa kujiconnect, inakwenda kujichomeka kwenye ulimwengu mwingine. Unatoka unasikia sauti, sauti kabisa. Usimsemeshe mtu huyu, usiongee naye. Na yule mtu wa namna hiyo huwezi kumsaidia, kwa sababu kwanza alikuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Baba, mimi nilikuwa nimefunga kabisa, nilikuwa namtafuta Mungu. Mimi nasikia sauti. Usimsemeshe huyu, usiongee nao, wewe nyamaza. Choma nguo zako zote, kwa sababu mtu hahitaji kuvu. Tuna watu wamechoma nguo, tuna watu wamekuwa vichaa, wapo mpaka leo. Kichaa kabisa, amepatia kichaa wapi? Kwenye maombi. Ameingia akiwa mzima, akatoka kichaa. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kushinda kwenye maombi, soma neno. Unapokuwa umefunga na kuomba, wewe hata kama huelewi, soma neno. Shetani haingii pale. Na usifunge zaidi ya siku 3 bila kunywa maji wala kula chakula. Kwenye Biblia hakuna mtu, ukimpata mimi nakupa zawadi. Hakuna mtu ambaye hakunywa kabisa wala hakula kabisa kwenye kufunga zaidi ya siku 3. Nitakupa some facts haraka haraka, ingawa sio somo langu. Wale wote waliofunga kavu bila chakula bila maji, hakuna aliyefunga zaidi ya siku 3. Nitakuonyesha baadaye. Kule Esther walipotaka kuangamizwa kule Shushani ngomeni, wametishiwa na Haman. Esther akawaambia watu wafunge siku 3, wasile wala wasinywe siku 3. Unakumbuka Ninawi ilipotaka kuangamizwa,